Tuondoke hapa tukafanye kazi yetu. Sisi tumeaminiwa kushika hela kupitia mikononi mwetu, lakini hela sio zetu. Hela zile sio zenu. Ninyi ni bomba tu la kupitisha ziende huko zinakotakiwa kwenda. Kwa lazima tuwe waaminifu, tutumie uadilifu kukusanya pesa ya serikali. Tuifanye serikali tuamini kwamba haikukosea kutuweka hapo. Kipata hela ya serikali peleka kule inakotakiwa. Niwaombe sana, kakusanyeni pesa ya serikali. Acheni kuzembea kukusanya hela ya serikali. Sisi tutaendelea kuwafuatilia. Mnapokusanya pesa ya serikali, tutaendelea kuwafuatilia. Tumewawekea malengo, tunataka mfikie hayo malengo. Wasiliane na TAMISEMI, tuwaripoti hao wakurugenzi ambao wana hela yetu. Hizi hela za serikali lazima zije serikalini zifanye kazi iliyokusudiwa na serikali. Wakurugenzi watakaokuwa wajeuri, basi njia zipo nyingi tu za kushughulika nao.
Mfanye kazi yenu kwa misingi ya uadilifu, lakini mtalazimika kuwajibika kwa matendo yenu katika masuala mazima ya ukusanyaji wa mapato. Pamoja na maneno yote ambayo mlikuwa mnazungumza hapa, tunajua udanganyifu upo, fraud ipo, over invoicing ipo, kubadilisha taarifa mnazopeleka mapato na zile mnazoziacha kwenye rekodi ipo. Hata hao wangeenda mbali zaidi wangeweza kuipata. Sasa nawaomba kama mlikuwa mnaendelea na huo mchezo muache, kwa sababu sasa hivi tukimpata mmoja hatumwachi. Ukipatikana unaondoka. Hatukuondoi kwa kukuhamisha kituo, tunahakikisha unachukuliwa mashauri ya nidhamu au mashauri ya jinai pale pale. Kwa hiyo tuwaombe sana, hakikisheni kwamba mapato yanakusanywa, na ninyi mliopo headquarters mnaosimamia hayo mapato, nitahitaji kuona taarifa za kila mwezi zinatolewa kabla ya kikao hiki cha leo cha kota inayofuata. Kila mwezi nataka kuona mapato kwenye kila eneo ambalo, kwenye kila kituo ambacho kinakusanya mapato.
Mheshimiwa Waziri utaratibu wake ni kwamba amekuwa akituita kwa ajili ya tathmini nzima katika nchi nzima, namna gani makusanyo yanavyoweza, aidha changamoto tunazokutana nazo katika ukusanyaji maduhuli. Tunamwahidi Mheshimiwa Waziri kwamba tutaendelea kushirikiana naye na ili kuhakikisha makusanyo ya serikali yanakwenda vizuri.
Utaratibu huu ni utaratibu ambao sisi kama watumishi tumepokea vizuri, na kazi ya kukusanya maduhuli ya serikali kwa kweli itafanikiwa, kwa sababu kama kila mtu atakuwa anafuatilia na wizara pia inafuatilia, kwa kweli ni utaratibu mzuri sana. Nina imani pia maelekezo ya waziri aliyoyatoa ni maelekezo yaliyo mazuri kabisa, kwa sababu bila kusimamiwa na watu na kutoka serikalini, watumishi wa chini tunaweza tukajisahau tukafikiria pengine ni kitu kidogo, lakini pia kina muhimu wake kabisa katika kuweza kukusanya. Sisi kama kituo cha ZBC Iringa, pengine niongeze ni kwamba tumeonekana kwamba tunakusanya vizuri sana, tumekusanya vizuri sana, tumefikisha asilimia 167 katika ile fedha tulikuwa tumepangiwa kila mwaka. Tumekuwa na mikakati mingi sana ya kuweza kuwashirikisha wadau mbalimbali, ikiwemo kuwa mikutano ya kanda tunayokutana na wataalamu mbalimbali walio kwenye mikoa yetu na kuweza kujadiliana kuhusu maendeleo ya sekta yetu.